Bwana wa majeshi, hakika yote yanawezekana. Ulikuwa na Eliya katika mlima wa Karmeli wakati wa kutoa sadaka majira ya jioni. Yeye na wenzake wachache wakatengeneza madhabahu, wakaliitia jina lako. Wewe ujibuye kwa moto ukajibu. Manabii wa Baali 450 wakachinjwa, maana Mungu wao hakusikia. Walijua Mungu amelala, anazungumza, ana shughuli, lakini Mungu wetu, wewe ulali wala usinzii, unatenda kwa wakati wako, ulazimishwi, ushurutishwi, uamrishwi, unatenda sawa sawa na mapenzi yako. Na sasa uko tayari kwa ajili ya kutenda kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudhuria ibada hii na wale watakaotusikiliza kupitia Divine Radio. Baba, ninaomba yote yawezekana kwake aaminie. Atakayeamini atapokea sawasawa na jinsi alivyoamini. Atakavyoamini katika Mungu mkubwa ndivyo atakavyopokea makubwa. Atakavyoamini katika Mungu anayefanya, anayetenda, ndivyo Mungu atakavyotenda. Asubuhi ya leo ninaliweka anga hili mikononi mwako, anga la Tanzania, anga la Kahama. Utamalaki na utukufu wako uliatemie hema hili, na kila aliyeko mahali hapa asikie uwepo wako kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Naifunika Tanzania kwa jina la Yesu, na kila mwenye pumzi apate kulitukuza jina lako, na kila mwenye ulimi akili kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ni katika jina la Yesu, amen. Yote yanawezekana kwake. Mambo moto moto, yote yawezekana. Yanawezekana, yawezekani. Maana kuna wengine wana mbwembwe mbwembwe nyingi, sisi hatunaga mbwembwe. Tunamwacha Mungu afanye kwa ajili ya utukufu wake. Maanake kuna wengine wanatoa utukufu wa Mungu, wanaonekana wenyewe badala ya Mungu kuonekana. Yote yanawezekana kwake anayeamini, na kwake aaminie yanawezekana. Na leo inawezekana kupata majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo unasema mwache Mungu atende, usimzuie kufanya. Mwache Mungu atende, usimzuie Mungu kufanya. Kwa nini watu wanamzuia Mungu asifanye? Mungu yuko tayari kufanya. Mwambie jirani yako, Mungu yuko tayari kufanya. Na hata sasa atafanya. Hamtaki. Mnataka mfanye wenyewe? Mnataka Mungu atende au asitende? Mnataka Mungu afanye au asifanye? Unangoja nini sasa? Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mifupa mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke mmoja alikutana na Yesu pale kwenye kisima cha Yakobo pale Sikari, akawa anamwambia maneno ya ajabu. Yesu akamwambia, unayeongea naye mimi ndiye. Sikiliza kuanzia mstari wa 22.
Au tuanzie mstari wa 21. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hawa hao wamwabudu. Mungu ni roho, na hawa wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumwache Mungu atende? Kuna mambo mengi tumeyachelewesha wenyewe au tumejichelewesha kupokea majibu yetu. Tunakuwa na mawazo yanayofanana na upinzani kama tulivyo ndani ya nafsi zetu. Ukiona jambo halijatimia, unaanza kuweka maneno yako. Ukiona jambo lako limechelewa, unaanza kuweka maneno yako, kwa sababu ya mawazo yako yanayomuumba Mungu wako asiyetenda. Mungu wetu anatenda. Mungu wetu anafanya. Mwachie afanye, mwachie atende. Hata kama una ugonjwa leo, usije ukadhani kuwekewa mkono ndio kutakufanya upone. Imani yako ndiyo itakayokuponya. Imani yako ndiyo itakayokuponya. Ukiamini kwamba niko katikati ya watakatifu ambao wana nguvu ndani yao, wakikuja mahali hapa kwa ajili ya Mungu, mimi nikiwa katikati yao, Mungu yuko tayari kunijibu katikati ya kusanyiko ili aje atukuzwe katikati ya kusanyiko kwa ajili ya tatizo nililokuwa nalo. Kuwa na tatizo sio tatizo, bali ni nini matokeo ya lile tatizo? Ni kumrudishia Mungu utukufu pale ambapo utapokea muujiza wako. Watu wengi hawako tayari kupokea miujiza yao kwa sababu wanataka mtu atukuzwe au binadamu atukuzwe au kiongozi wa dini atukuzwe, bali Mungu ndiye anayestahili kutukuzwa. Ukimwachia Mungu afanye, yuko tayari kufanya, hata kama una tatizo gani lililogumu. Neno lake linasema, je, kuna neno gani lililogumu la kumshinda Bwana? Na leo kuna watu wana matatizo magumu sana na wanadhani hayawezi kuisha. Leo ndio siku yako ya kupokea majibu yako ya tatizo lako. Usingoje ngoje ukamfanya Mungu asitende na kumzuia Mungu asifanye. Mimi naamini Mungu yuko tayari kufanya. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Mimi naamini sana kuliko unavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hahitaji maneno mengi. Mungu hahitaji vitendo vingi. Mungu hahitaji mbwembwe zozote. Mungu anataka uliamini neno lake linalosema, mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye. Leo yuko tayari kwa ajili ya kuponya na kutenda kwa ajili ya hitaji lako, hata kama limechukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sio kweli? Kama unaamini sema amina. Sema amina. Nataka mimi niseme na watu wenye matatizo hapa. Wamekuwa wakiwaza sana, wakisikiliza maneno ya watu, wakidhani ushauri wa watu utawasaidia. Ni kweli Biblia inasema palipo na washauri wengi mambo huthibitika, lakini ni jambo gani linaloweza kuthibitika? Ni lile linalotokana na imani iliyoko ndani yako Kwamba mimi Mungu niliye naye hajaniacha wala hajanipungukia. Mungu yuko tayari kukupa haja ya moyo wako kama tulima, na bado tunaendelea kutabiri. Mungu yuko tayari kufanya. Mungu yuko tayari kufanya. Hata kama una mgonjwa yuko nyumbani, anaweza akapona leo hapa. Na hata kama umekuja na nguo ya mgonjwa wako, atapokea muujiza wa uponyaji jioni ya leo. Yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakawii wala hachelewi. Mwambie jirani yako, Mungu hachelewi wala hakawii. Hawai wala hachelewi. Yuko tayari kutenda sawa sana mapenzi yake ili aje atukuzwe kwa ajili ya tatizo lako. Nilikuwa namsikia Martha na Mariamu wanampelekea Yesu taarifa kwamba ndugu yetu amekwisha kufa, yuko kaburini siku 4. Yesu akasema mmemweka wapi? Akasema yuko kaburini siku 4. Akasema lifungueni kaburi, toeni jiwe. Akasema ananuka. Kumbe hata ndugu zako wanaweza akakuona unanuka. Ni kweli sio kweli? Wakakuona wewe hufai, umepitwa na wakati, huna chochote tena, maskini na wala huwezi kuwasaidia chochote. Ananuka. Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Nawaambia hajafa, yuko hai. Litoeni jiwe. Akasema kama ungelikuwepo ndugu yetu asingalikufa. Anawaambia mimi ndio ufufuo na uzima. Haijalishi nipo au sipo, kwa sababu Yesu yuko mahali pote. Anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tena yeye ni superior, anaweza kufanya chochote. Ni omnipresent, omniscience, omnipotent. Yuko mahali pote na yuko tayari kusikia, ili mradi tatizo lako ulilo nalo litarudisha utukufu kwa Mungu. Anasema ugonjwa huu sio wa kifo, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na leo matatizo yako ni kwa ajili ya nani? Ya nani? Ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Hata ninyi msinge kuwepo. Kwani tulijenga la nini? Tulijenga kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili watu waje wapone alafu wamtukuze Mungu. Si ni kweli? Usiwe na mashaka yoyote leo juu ya tatizo lako. Hata kama una madeni, tuliyasemea tukatabiri madeni yaishe. Usiulize yataisha lini, hiyo sio kazi yako. Usiulize yataisha lini, sio kazi yako. Usiulize ugonjwa huu utaniua, sio kazi yako. Ugonjwa huo si kwa sababu ya kifo, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kumbe Mungu huruhusu mambo yatokee kwenye maisha yako ili utulie. Vitu vingine vinaendelea kwenye maisha yako kwa sababu hujatulia. Ukitulia, Mungu atatenda, atafanya. Ukitulia ukangoja Mungu afanye, anafanya. Si kwa sababu ya mawazo yako au haraka zako ulizonazo juu ya tatizo. Kuna watu wanataka kuona majibu sasa sasa, tunataka sasa. Subiri, wakati wa Bwana unakuja na anafanya kwa ajili ya utukufu wake. Nilikuwa najiuliza wakati mimi ninapokea kazi hii, sikuambiwa utapata mtaji mahali fulani uende ukaanzishe kanisa. Sasa la redio ndio ilikuwa komesha. Nasikia unaenda Kahama ukafungue redio. Sasa redio mimi naenda kulifunguaje na hela sina? Nikawa nimeandika business plan dola 300. Dola 300. Dola 300,000. Dola 300,000 kwa wakati ule zilikuwa ni bilioni kama 3. Mtu mwenyewe Anayeandika business plan ya bilioni 3 kwa thamani ya dola 1000 kwa shilingi dola moja kwa shilingi 1000 hana hata shilingi 200. Sina kabisa. Yote yawezekana kwake. Kumbe imani inazaa vitu. Imani inaleta matokeo. Imani inazaa majibu. Imani inaponya, imani inaokoa. Kwa hiyo mimi nikawa na maisha ya kuungaunga ili niwazae ninyi, mzaliwe ninyi. Ninyi sasa hivi hamna maisha ya kuungaunga, lakini mimi bado naungaunga ili maono yangu yatimie. Siangalii kuungaunga kwangu, bajeti kubwa, gharama kubwa, mambo makubwa. Mimi namwangalia yeye ambaye yuko tayari kufanya. He wanted to do what he wanted to do. Yuko tayari kufanya kila anachotaka kufanya kwa ajili yake mwenyewe, si kwa ajili yangu. Hata wewe kupona si kwa ajili yako, ni kwa ajili yake. Hata wewe kubarikiwa si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili yake. Mafanikio yoyote utakayoyapata kwenye maisha yako si kwa ajili yako, bali kwa ajili yake. Maendeleo yoyote katika maisha yako utakayoyapata si kwa ajili yako, bali kwa ajili yake. He wanted to do what he wanted to do. Yuko tayari kufanya kila anachotaka kufanya, na leo anataka afanye kwa ajili yako, ili yeye atukuzwe kwa ajili yako, ili yeye atukuzwe kwa ajili yake. Yuko tayari. Usimzuie Mungu kufanya. Usimzuie Mungu kutenda. Usiwe na mawazo finyu wala madogo kwamba Mungu amechelewa. Mungu achelewe. Mwambie jirani yako, Mungu achelewe. Kuna watu wengine anataka kujenga nyumba, anaanza kutafuta fedha. Anataka kujenga nyumba, anaanza kutafuta fedha kwamba nikikusanya kiasi hiki ndio nijenge. Utatumia hila, na wakati mwingine unaweza ukawa mwizi ukatapeli ili ujenge nyumba. Nyumba unaanza kuiona moyoni. Nyumba unaanza kuiona plani yake wapi? Kwa sababu unapoona plani huoni pesa, unaona wazo ambayo ni plani ya jengo lako, si ndio? Alafu naamini kwamba jengo hili au nyumba hii itajengwa kama ninavyoona, na unaanza kusemea kile unachokiona, na hatimaye Mungu anakupa njia ya kupata fedha, upate kiwanja, upate material, upate mafundi wazuri, na hatimaye ndoto yako inaanza kuwa halisi, kwa sababu uliona katika ulimwengu wa roho, na hatimaye vitu vinaanza kujikusanya vyenyewe, kwa sababu unaamini kwamba Mungu ndiye anayejenga. Hatujengi sisi, anajenga yeye. Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya, bali akijenga yeye anatukuzwa yeye, kwa sababu ndiye anayejenga. Wanaolinda wanapolinda wanakesha bure, bali Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Kuna watu wanakesha wenyewe, eti wanajilinda wenyewe, wanakesha bure. Kuna wanaokesha makanisani, kumbe wanakesha bure. Wanadhani ulinzi ni kulala unapiga kelele. Imani yako kwamba Mungu yeye ndiye Mungu atulindaye, aketie mahali pake pasiri aliye juu Mwenyezi, atakaa katika uvuli wa mbawa zake. Na leo uko chini ya mbawa zake, amini kwamba ulinzi utakuhifadhi, utakufunika. Mungu anatulinda kwa njia ya ajabu sana. Mungu anatulinda kwa njia ya ajabu sana. Nisema hivi, usilindwe na kufuli wala makomeo. Wangapi hapo wanafunga nyumba zao? Hata mmeondoka nyumbani mmefunga nyumba. Wangapi wameacha wamefunga nyumba? Vitasa, makomeo. Unaweza ukarudi ukakuta kila kitu amekiosha. Ngoja nikutolee sasa unabii.
Uchukie ukirudi nyumbani mwako ukute wamekuosha. Alafu unafanyaje? Useme mchungaji huyu yani amenitabiria, yani kweli wamefanya. Nyie wezi msiibe kwa sababu mimi natangaza hapa. Mungu atapeleka mavu, watawafukuza kabla hawajavunja. Kuna watu, ngoja niwaambie, kuna watu wanaamini sana makufuli na maroki na makomeo. Yaani hiyo ni bure tu. Kufuli ni bure, kitasa ni kweli sio kweli? Yaani kitasa na kufuli vinachelewesha, lakini mwizi akiamua kuiba anaiba dakika moja. Dakika. Ni kweli sio kweli? Ha. Sasa usiamini sana kufuli, wala usiamini sana kitasa, wala usiamini kome. Amini ulinzi wa nani? Ehe. Usijicheleweshe. Juzi mama nani alitoa ushuhuda hapo. Haleluya, yuko mama mmoja mwembamba hivi huwa anenepagi. Alitoa ushuhuda, kumbe anataka kuiba. Hivi unaweza ukadhani mtu ni mwizi nyumbani kwako? Si unajua wezi wanatokaga nje, wanakuja ndani. Ni kweli sio kweli? Unamwamini kasa huyu hawezi kuiba, unamwachia na nyumba. Ana search. Kapiga search, kaziacha hela. Kaishia kukimbia mwenyewe. Kwa nini zile pesa zilibaki? Anazitoleaga sadaka. Zinazotolewa sadaka haziibiwi. Kama utoi sadaka zitaibiwa. Zinafanyaje? Ukiona kitu chako kinaibiwa, maana yake hujakisimika madhabahuni, wala sio cha Mungu, hicho kimerudi kwao. Mwizi lazima aibiwe. Ha? Ni kweli eti? Wengi tumepoteza vitu vingi. Tumepoteza vitu vingi kwa sababu tulidhani tuna haki katika hivyo vitu. Kumbe vitu vyote ni vya nani? Vya nani? Vya Mungu. Tunamzuia Mungu asitende kwa sababu tuna mawazo yetu juu ya vitu tunavyovitafuta. Tunadhani ni vya kwetu, kumbe sio vya kwetu. Nyumba unapojenga unasema ni yangu. Eti Katonda, si unasema nyumba yangu? Nyumba yangu sio yako. Wewe ni mgeni tu na mkazi wa muda. Ni kweli sio kweli? Sisi wote ni wageni hapa na wapitaji, si ni kweli? Lakini lazima tuamini Mungu kwamba ametuweka mahali hapa hata kama ni wageni. Tuishi kwa amani na watu wengine, tuishi kwa amani na vitu tulivyopewa na Mungu, si ndio? Alafu tukijua hivyo, Mungu alivyo mwaminifu, akiona kwamba hatuna choyo juu ya chochote, yeye anafanya. Kumbe choyo kinazuia Mungu asifanye. Kuna watu hapa wanatamani wawe na mitaji mikubwa, lakini Mungu akiangalia, huyu nikimpa hela huyu ataniacha, mwacha aendelee kudunda tu, kudunduliza. Ni kweli sio kweli? Kuna watu hapo wanatafuta mitaji, lakini Mungu akiangalia, nikimpa huyu ataanza kuwa na kiburi huyu. Huyu mtu ataanza, ataniacha huyu. Ngoja niwe nampa kidogo kidogo kidogo, kama matone ya mvua za rasharasha. Sio kwa Kuna wengine zinakuja mvua za masika, vitu vinashuka kwa sababu hawana kiburi wala hawana majivuno wala hawana choyo. Zinakuja mvua za masika pwa. Mbona wenzetu wamebarikiwa halafu hawana Yesu? Kutokuwa na Yesu, Mungu ameona mioyo yao. Ameona? Sasa we moyo wako kwa sababu ya uchoyo na ubahili ulionao, ndio maana inakuja drip. Hivi mgonjwa kwa nini wanamwekeaga drip? Wasimnyweshe. Nauliza nani anawaza kwa nini mgonjwa anawekewaga drip? Si angemnywesha kwenye kikombe? Ukimnywesha mgonjwa atakufa, lakini unamwekea kwenye kidogo kidogo, masaa chupa inaisha, wanaweka nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Usimzuie Mungu kufanya. Usimzuie Mungu kutenda. Yuko tayari kufanya jambo lolote ambalo wewe unaona kwako ni gumu, kwa Mungu ni sawasawa na bure, ni sifuri. Kwa Mungu sawasawa na bure na tupu. Yeye anafanya vitu visivyowezekana. Kama tulivyosema, kwa neno lake akaumba vitu vikawepo, viliposikia sauti yake vitu vikasikia vikatoka. Kama wewe ulivyosikia ukatoka huko ulikokuwa umefichwa, leo upo kwa sababu ulisikia sauti yake ya kukuumba uje hapa. Kama amekuleta yeye, muache akushughulikie, akutengeneze, akubadilishe, upate mabadiliko ya moyoni na fikira zako na mawazo yako. Usiweke mawazo yako wala mtazamo wako juu ya Mungu. Mungu anafanya vitu vya ajabu mno. Vitu vya ajabu mno. Na nimesema mwaka huu tutaona mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu kupitia wewe, familia yako, nchi yako na kanisa lako. Kwa nini? Sisi tumeamua kumwachia Mungu atende, afanye kwa ajili ya utukufu wake. Kuna mambo mengine hatuwezi kuyafikia na tunatamani tuyafikie, lakini anatupa ndondondo si chururu. Anasema ndondondo sio chururu, lakini inajaa. Acha ndoo kwenye bomba linalovuja, utakuta asubuhi limejaa na linamwagika. Kwa nini asingeruhusu bomba likamwaga maji? Ili kukuonyesha kwamba hata hiyo ndondondo inaweza ikajaza chombo, na wewe utajazwa kidogo kidogo. Maana yake wewe una imani katika Mungu kwamba anaweza kufanya. Hakuna jambo lolote lililogumu kwa Mungu. Sijui unaumwa nini, mimi sijui. Kuna mtu jana aliniambia huku nina upele na nini na upele. Sasa unaambiwa mwemezi wewe, huo upele wewe unaufanyaje? Mfano nauliza mimi naufanyaje? Nauliza mimi nafanyaje? Namwambia tupokea uzima, amina. Anaenda anakuta umekauka. Sasa mimi ndio nimeufanya. Mungu mwenyewe ndiye ame. Sasa umekuja kushitaki tatizo lako madhabahu jamani. Wanafikiri wanamwambia mwemezi, mwache Mungu afanye, si ndio? Mwache Mungu afanye. Kuna watu wana wagonjwa hapo wa siku nyingi nyumbani. Na wagonjwa hao wana usugu wa akili, hawataki kuja kanisani kuombewa. Kwa imani usimame kwa ajili ya huyo mtu ambaye amekuwa sugu, hataki kuamini leo. Ukifika nyumbani mwekee mkono kifuani kwake. Weka mkono kifuani, mwambie leo tumeambiwa hivi, tusimzuilie Bwana kutenda, anaweza akafanya, akatenda. Na leo atatenda kwa ajili yako wewe mwenye ugonjwa sugu. Pokea uzima ukaondoke. Chukua wali wako ule, nyama choma yako kula, alafu nyamaza, alafu uje uone Mungu alivyofanya. Mimi siamini kwamba kuna neno gumu lolote ambalo Bwana hawezi kufanya. Waziri mkuu wa Israeli juzi alikuwa anatoa hotuba Umoja wa Mataifa. Akasema hivi, sisi tumekuja kutangaza ushindi hapa. Kutangaza ushindi. Na sisi ni washindi. Tunazungumza na Irani popote alipo, tutafika mpaka chumbani kwa Khomeini. Hakuna mahali ambako hatutafika. Fikiria taifa dogo la watu wachache linaweza kuwa na nguvu duniani na ukategemea satellite zote wazirushe wao, waziongoze wao, ninyi mpo tu mnatoa macho, alafu mnaorushia mabomu wale wanaowasaidia hata mawasiliano ya simu. Mlisikia kilichotokea kule Lebanoni, simu zao ziliwapiga mabomu wenyewe wakafa makamanda.
Hebu ngoja nikuulize. Hivi Mungu unaweza ukamzuia asikufikie? Biblia inasema hata kama ungepanda juu mlimani, yeye yuko, kuzimu yeye yuko, chini ya kina cha bahari yeye yuko, hakuna mahali ambako roho yake haifiki. Bwana anaweza akakagua kilichoko moyoni mwako. Hata kama unapinga hapa, Mungu anajua kabisa wewe ni mpinzani, lakini akautoa huo upinzani kwenye moyo wako akafanya. Mungu anaweza akavunja minyororo yote iliyofunga maisha yako, akavunja makomeo yote yaliyofunga maisha yako, akavunja magereza yote yaliyofunga maisha yako, akavunja na kufukia mashimo yote yaliyokuficha. Mungu hazuiwi kufanya wala kutenda, hata kama una dini lako. Sasa mimi na dini yangu, dini yako. Mungu anaweza akafika popote, na anajua tatizo lako leo, na anajua shida ulionayo, umekuja nayo, ilo unanyamaza. Kuna watu hapa wana mang'ondi, yaani anaonaga kama ni biashara fulani hivi, atembee nayo aje, anakuja anasema ina mang'ondi. Yote yawezekana kwake aminie. Kama unaamini hata mang'ondi yataondoka. Hakuna ugonjwa ambao ni siri. Madaktari wanasema siri ya mgonjwa na daktari, hamna cha siri kwa Mungu. Kuna mithali ya Kiswahili inasema hivi, ukikataa kumvulia nguo daktari utakufa na ugonjwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo gani ulionalo leo? Leo Bwana anataka kufanya operation hapa kwa ajili ya mtu. Afanye operation kwa ajili ya mtu. Una tatizo gani leo? Bwana afanye operation kwa ajili yako. Haleluya. Mambo moto moto yote yawezekana. Yote anafanyaje? Unajua tumemzoea Mungu. Tumemzoea Mungu tukidhani ni kama mtu. Tunamwambia kama mwanadamu, tunasema naye kama mwanadamu, na wakati mwingine tunamshurutisha. Na tunapoona Mungu amekaa kimya tunadhani hasikii. Kitabu cha Isaya 62 anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Na ndio maana ameweka watu wanaobweka kama wakina Mwemezi, kila siku tunabweka ili asikie asinyamaze. Na kwa ajili yako hata nyamaza, kwa ajili ya tatizo lako hata nyamaza. Hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kukuona unaonewa kila siku, unanyanyaswa kila siku, unalala njaa kila siku, unasimangwa kila siku, unasemwa vibaya kila siku, akanyamaza. Sio rahisi. Labda kama haumo kwenye rosta yake. Hawezi. Hawezi. Hivi ngoja niwaulize wazazi. Ukiona mtu anamsema mwanao hata kama ni mwizi, utafurahi? Unaweza ukafurahi eti kwa sababu mtoto wako ni mwizi wanamsema vibaya? Utataka umtetee, umlinde. Hawa bwana hawa wana upendo, mimi ni wa kwangu, changu kiache kioze, kisioze. Kwa hiyo mimi Usikie mtoto wako anaitwa kahaba, malaya, unajisikiaje? Hata kama kweli ni kahaba, unatetea kabisa, unasema hamna, mwanangu hajawahi kufanya ukahaba. Haleluya. Umeona Mungu alivyo ajabu. Kwa mawazo yako unaweza ukamzuia Mungu au ukamchelewesha Mungu asifanye. Watu tuna mawazo mabaya. Biblia inasema Mungu akaona kila aliwazalo mwanadamu ni baya. Kwa nini ni baya? Kwa sababu anampinga Mungu katika njia zake. Njia za Mungu sio kama njia zetu. Mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu. Yeye yuko tofauti kabisa na sisi tunavyoona. Yuko tofauti, sema yuko tofauti. Mungu atakupa sawasawa na haja ya moyo wako. Wewe ruhusu moyo wako uamini, Mungu afanye. Hajachelewa na wala haujachelewa. Mungu anaona kabla wewe hujaona. Usimtangulie Mungu kabla yeye hajatangulia.